Okay, hapa nipo Serena Hotel kwenye press conference ya waigizaji pamoja na waandishi wa habari, na hapa nipo na mzee wetu, Mzee Mbembe. Heshima yako mzee.
Sasa mimi nikujibu nini? Niamkie.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Habari yako?
Nzuri.
Naona unatabasamu ukiwa na afya njema.
Nimefunga lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, funga yangu inaenda vizuri bila wasiwasi wowote ule. Na nguvu na naweza kwenda sehemu yote na nikafanya kazi yoyote ile.
Royal Tour ndio imetufanya kwa kutukutanisha waigizaji pamoja na waandishi wa habari. Mama ameweza kufanya vitu vingi sana, lakini Royal Tour imeweza kufungua milango kwa waigizaji. Nyinyi kama waigizaji, na wewe ni mkongwe katika masuala mazima ya uigizaji, unaona ni faida gani ambayo mnaenda kuipata kwa hii fursa ambayo mama ameweza kuiongelea kwenye mkutano wake na uzinduzi wa Royal Tour nchini New York?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuthubutu, maana nafikiri huko nyuma nyinyi kabla hamjazaliwa nyinyi, sisi tulikuwepo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Kawawa. Kawawa aliweza kutengeneza filamu moja ya Muhogo Mchungu. Yeye alifanya wakati huo yupo kabla hajaenda katika mambo ya kugombania uhuru wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Na sasa hivi mama anasema amethubutu, kathubutu na ameweza kutufungulia milango ya sisi kupata faida kubwa ambayo ya filamu zetu ambazo zinaweza zikenda mbali zaidi ya hapa ambapo sisi tumeng'ang'ania soko la Tanzania tu Tanzania, lakini yeye kaja akatubeba juu. Sasa hivi tunaweza tukaonekana Marekani na kwingineko kote duniani.
Ikiwa ni fursa ya pili. Fursa ya kwanza ni yule mwigizaji kutoka nchini India aliweza kuja Zanzibar na pia alisema kwamba atakuja kufanya jambo lake. Je, na nyinyi mmeionaje fursa ya upande wa India ukiachana upande wa Marekani?
Upande wa India, kama atakuja basi sisi tutakuwa naye, kwa sababu unajua tena inakuwa inatanua wigo mpana zaidi. Unaweza tukaenda kama tukaenda huko India, mama kaenda zake Marekani, ametuheshimisha sisi kama Watanzania ambao wasanii wa Tanzania. Sasa hivi tunaona wasanii wamekuwa na uchangamfu na wanaenda kifua mbele kwa kutokana na fursa hizo ambazo tutazipata kutoka kwa huyo Muhindi na watu wengine watakaokuja.
Kuna ubetu wa nyimbo ambao unasema kwamba sijui Kanumba angekuwepo filamu zetu za kibongo zingekuwa wapi. Wewe msemo huo una unyang'anywa vipi? Yani unaufafanulia vipi kwamba Kanumba?
Hebu rudia tena.
Kuna usemi wa ubeti kwenye nyimbo ya msanii unasema kwamba sijui Kanumba angekuwepo Bongo Movie yetu ingekuwa wapi. Wewe mzee ni wa zamani sana, unaona kwamba Kanumba amekufa na Bongo Movie ndio imekufa, au Kanumba alifanya jambo lakini Bongo Movie bado ipo na inaendelea kufanya zaidi?
Sasa hivi yeye alikuwepo na ndo kama nilivyokuambia mzee Kawawa naye alikuwepo, alifanya hizi shughuli za uigizaji, amefariki lakini bado heshima yake ipo. Na vile vile Marehemu Kanumba heshima yake ipo kwetu sisi wasanii wa Tanzania. Na angekuwepo basi yangekuwa mambo mazuri zaidi. Yani narudia tena, tungetanua wigo mkubwa zaidi kwa kuonekana huko nchi za nje au duniani huko, na mambo yangekwenda safi kabisa bila wasiwasi wowote, wala hakuna shaka.
Mzee Mbembe, wewe una kazi yako ambazo umeshazitoa au zipo ambazo unatarajia kutoa?
Kwa sasa hivi niko na mwenzangu Mzee Korongo, tunafanya mikakati ili tuweze kutengeneza filamu au tamthilia au mambo ya comedy na kadhalika, kwa sababu sisi watu wazima. Na juzi kati hapa alitengeneza Ali Yakuti filamu ambayo imechezwa na wanaume watupu, hakuna hata mwanamke hata mmoja. Ukisikia mwanamke anahadithiwa tu kwamba bwana mke wangu yuko ndani, sio anafanya nini na nani, kumbe hamna mwanamke wala nini. Sisi tumefanya hiyo kazi na tumefanya kazi na wazee wenzetu ambao kina Mzee Jangala, nafikiri Mzee Jangala unamjua. Nayo tumefanya naye kazi, tumefanya naye kazi Mzee Kipozeo na watu wengine wengi tu ambao sasa hivi ukifungua kwenye YouTube unatuona. Wewe kawasia utaiona. Tumeifanya. Na sasa hivi sisi kama sisi au mimi na Mzee Korongo tunakwenda mbio kweli kweli ili tuweze kufanikisha jambo letu na liwe jambo letu, kwa sababu tumechoka sasa hivi. Wadogo, watoto wadogo wadogo nao wanapita wanaonekana na nini, lakini sasa sisi watu wazima tunataka kufanya kitu cha utu uzima.
Kitu cha
Cha utu uzima.
Hivi kitu cha utu uzima babangu ni kitu gani hiko?
Tunatengeneza vitu ambavyo zamani walikuwa wanapata vionjo vile, vionjo vizuri, watu wanaonekana wanafanya zile kazi ambazo zile za umu wanaita umu kwetu chochoroni chochoroni humo. Watu wanaangalia huko Ulaya wanaona hapa sasa ingine mtu yuko Ulaya ametoka Dar es Salaam anaona jinsi gani ya mambo yanavyokwenda kwetu Tanzania.
Aha, okay, sawa. Tumeona waigizaji wengi wanahamia kwenye uimbaji. Na nyinyi wazee pia zamani mlikuwa mna zile ngoma zenu za kiasili, maigizo yale ya ngoma. Je, kwa sasa hivi hatujaona mkiyafanya sana, lakini zipo. Mna mpango gani wa kuamsha zile ngoma za zamani za kiasili mkiwa mnaleta ujumbe kupitia uigizaji?
Mimi naona sasa hivi kama unaniuliza swali ambalo tayari mimi nishalifanyia kazi, ni kwamba mwezi nafikiri mwezi huu au mwezi wa jana tulikwenda Arusha. Tulifanya hapa kidogo mazoezi ya ngoma, tumeenda kucheza pale ngoma, nazo clip zake. Tumeenda kufanya ngoma pale na tulitaka kufanya igizo ambalo la kufanya pale tuwe pale kwenye jukwaa, lakini kwa bahati mbaya igizo alikuwepo, lakini ngoma tulifanya pale na bado tunaendelea, na kama Mungu atajalia hii tour hii ambayo tunakwenda, nimemsikia Steve hapa anasema tutakwenda Arusha, na kama Mungu atajalia tutakwenda Arusha, basi tutacheza ngoma pale waone ngoma ya kiutu uzima.
Ngoma ya kiutu uzima.
Tulicheza Kibati pale, watu wote wamefurahi. Na umesema kwamba ili hawa wanaenda wengine wanaenda kuimba music na nini. Hii ni mpangilio tu. Mpangilio wa mtu anaweza kaimba na akaigiza bila swali. Mimi hapa na albamu nzima ujue.
Albamu nzima.
Na albamu nzima, lakini tulifanya zamani wakati huo Mungu amrehemu mzee Small Wangamba, yeye alisimamia hiyo albamu na ikamalizika, ni kwa mimi na Bichao. Tuliimba na Omari Mkali.
Hiyo ni inakuwa ipo upande gani, ngoma za kiasili au Bongo Flava?
Tulipiga ngoma hizi za kipwani hizi, kuna wanaita miduara na kadhalika, rumba tulifanya. Si unajua sisi watu wazima lazima rumba liwepo, na ngoma hizi za kipwani lazima ziwepo.
Bwana.
Au unasemaje?
Ni kweli kabisa. Kama unavyoona nilikuwa na mzee wangu hapa tumepiga story, anakuambia kwamba yeye pia ni mwimbaji na ameimba, ana nyimbo zake, ana albamu yake, ngoma za rumba, ngoma za kiasili zote, na pia tutarajie vitu vizuri.
Na unaweza ukanipa hata moja nikapiga.
Hata moja. Basi ayapige jamani. Hizi ni fursa.
Kwanza kabisa mimi wa lazima kwanza niimbe wimbo ambao ameimba marhumu rafiki yangu Suleiman Mbwembwe wa Msondo Ngoma. Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, kufikia hata ndugu kutoelewana.
Bibi wewe mzee, malizia hapo.
Cheza cheza mduara wala usiogope. Cheza cheza mduara wala usiogope. Cheza cheza mduara wala usiogope, washa swichi umeme wake, giza liondoke.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.